Tumekutana na Msizwa, mmoja kati ya watu mashuhuri ambaye maisha yake anayafanya South Africa, lakini sasa yuko Bongo Tanzania. Mambo vipi?
Mambo poa.
Ukimya umekuwa mwingi sana Msizwa, labda nini ambacho kinasababisha usionekane jijini Dar es Salaam?
Ukimya kuna vitu by behind ambavyo mimi nataka kuvifanya then baadaye vitakuja kuonekanika. Ndio maana ukimya wangu unaonekanika hivi.
Na pole kwa msiba.
Asante sana.
Labda Meja Kunta, urafiki wenu ulikuwa unaunganishwa na nini sana?
Nataka kumzungumzia Meja kidogo. Meja ni kijana ambaye mimi nilianza naye muda mrefu. Yaani Meja kipindi anaanza muziki nimemsupport kwenye nyimbo ya kwanza kabisa ile Mamu. Mimi ndo nimesimamia mchongo wote ile video ambayo yeye kaifanya.
Na Meja kwako alikuwa ni msanii wa namna gani, yani kwa kiwango kile kipindi hicho zamani, na nini kilisababisha wewe na Meja msapaleti msiwe pamoja?
Maisha tu, lakini Meja ni kijana mmoja mstaarabu, msikivu. Ndio maana hata leo katika msiba unaona msiba wa mama yake umejaa watu wengi kwa sababu ya Meja. Meja ni mtu ambaye nikimzungumzia kiufupi kidogo, Meja ni mtu ambaye msikivu, muelewa, hana dharau, anaongea na kila mtu. Meja ni kwa kumzungumzia namzungumzia kivizuri tu. Hana kasoro, kasoro ni za kibinadamu dogo dogo, lakini kuna uzuri Meja, uzuri uko mwingi kuliko vitu vidogo dogo vya maisha.
Kwa kuwa ulikuwa ni mtu wake wa karibu na ngoma zake kadhaa ushawahi kuzisimamia huko nyuma, najua utakuwa ulishawahi kufika mpaka nyumbani kwao, kwa maana ya kukutana na Bi Mkubwa. Labda siku ambayo mlikutana na Bi Mkubwa kabla ya kifo chake mlizungumza nini Msizwa?
Si kwamba Meja alimpeleka kwa mama yake, ni kuzungumza tu, kuongea tu na marehemu mama yake kwamba bwana mwanao ana nidhamu na mimi nataka nimsupport kwenye muziki na muziki wake na imani utafika mbali. Kwa hiyo kitu ambacho mimi nilizungumza na mama na hicho, na mama akatoa baraka zote, ndio hivyo Meja akasogea kwenye muziki.
Wingi wa watu uwepo hapa kwenye huu msiba kwako inaandika ramani ya namna gani kwa sisi vijana?
Inaandika ramani nzuri na watu pia wajifunze kuishi na watu vizuri, ndio ambapo utapata support kubwa sana. Ingekuwa Meja hajakaa na watu vizuri mpaka sasa hivi Meja asingekuwa hivyo leo watu wanapompokea. Angekuwa labda mjeuri, sio msikivu, sio mtu wa watu. Msiba huu ungekuwa labda na watu wachache, lakini msiba umepokelewa kiukubwa sana na watu wengi sana, mashuhuri wamekuja kwenye msiba. Hata mimi mwenyewe nilipopata hizi habari nilishtuka kwa sababu bi mkubwa wake mimi namfahamu jinsi alivyo na Meja nimeishi naye kwa muda mrefu. Ndio maana watu wengi wameitika katika msiba huu.
Ni kitu gani ambacho hatukijui kutoka kwako kinachokufanya usiwe Bongo?
Vingi tu. Niko busy kwenye kubrand new brand yangu kwanza, na brand yangu mpya itakuja na nitakubadilisheni waandishi wa habari mtakuja kuiona.
Pamoja sana.
Haina noma. Shukrani.